Naam, mtazamaji wa Chemichemi TV, kongamano kubwa la wanawake kanda ya kati ambalo ni la siku mbili, kubwa na la kihistoria. Ushahidi upo hapa kwamba lipo na linaenda kufanyika. Ushahidi ambao Mungu ametuletea kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma huu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Za kwako.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Karibu tena Dodoma.
Tunamshukuru Mungu tumefika.
Kwa ambao labda wanakuona hapa katika treni ya au hapa kwenye kituo hiki cha SGR, umeshuka, umepokelewa kwa upendo mkubwa kabisa na wanawake wa Dodoma. Hebu waambie mataifa mengine ambao wanakutazama sasa hivi, huyu ni nani na anakuja kufanya nini Dodoma?
Asante. Mimi ni mchungaji Imelda Maboya, mchungaji wa kanisa la Calvary Assemblies of God, kanisa la Dar es Salaam, lakini pia ni mimi mama Bishop First Lady wa kanisa la Calvary, na Dodoma tumekuja kufanya kazi ya Mungu, na kwamba ni waase wanawake ambao yamkini utatufuatilia kwenye mtandao, lakini pia wanawake walioko katika mji wa Dodoma, ya kwamba ni siku kama ulivyosema mbili za nguvu, ya kwamba unafahamu hata watu wa dunia wanajua, hata mataifa wanajua, anasema ukimwelimisha mwanamke utakuwa umeelimisha taifa. Lakini pia kuna usemi mmoja wa wazungu anasema behind a great man there is a great lady. Sasa tunataka, na Biblia pia inasema mwanamke mwema ni nani awezaye kumfahamu? Anasema mme wake anajulikana malangoni. Kwa hiyo kumbe hao wote wamechukua kwenye Biblia. Kwa hiyo tunachokwenda kuwafanya wanaume, achilieni wake zenu. Mungu anataka kufanya wake zenu wawe watu wakuu, ili yale maono ambayo Mungu amewapa wanawake wakiwa pamoja na nyie, wake zenu wakiwa pamoja na nyie, yale maono myatimize. Karibu.
Kwa hiyo inaonekana labda pengine kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea katika familia, magongano ya hapa na pale, uchumi unasumbua na mahusiano na kadhalika.
Ndiyo.
Hizi siku mbili hizi zinaweza zikawa dawa.
Ni dawa kabisa, kwa sababu Biblia inasema mwanamke mwema nani awezaye kumjua? Anasema kima chake kinapita kima cha marijani, hutafuta shamba akalinunua, watu wa nyumbani mwake hawatakosa chakula, naye hatakosa mapato. Kwa hiyo tukijua kwamba hayo yote yako ndani ya makusudi ya JEWAWI, tutakuwa tunawaandaa wamama kwa ajili ya kuwa jasiriamali kuanzia wadogo mpaka wajasiriamali wa kimataifa.
Sio mara ya kwanza na kuona nakuja Dodoma kwa ajili ya kongamano kubwa, na kongamano la wanawake kanda ya kati limekuwa ni moja kati ya makongamano makubwa na ya mfano. Unaweza kutuambia kwa nini Dodoma? Kwa sababu mara nyingi nakuona Dodoma makongamano kama haya, unachagua, unakaribishwa, unakuja kwa bashasha kabisa. Kwa nini Dodoma?
Naona waandaaji. Kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya viongozi wa kanda ya kati. Wameona kwamba nafaa na wameona yamkini Mungu ameweka kitu kwangu, lakini pia ni waheshimu sana kwamba kwa kuniheshimu na kujua kwamba nikija tukishirikiana kuna kitu kitafanyika. Ndio maana niko Dodoma.
Haya makongamano yana utofauti gani kati ya Dodoma na haya mengine? La Dodoma huwa linakuagaje mpaka naona una raha sana?
Kwanza la Dodoma walivyotupokea tu, unajua mgeni ulivyompokea. Wanawake wa Dodoma nimeona, yani sio tu ni wanawake wa tofauti. Wametupokea vizuri, lakini hata ukiangalia ile ratiba yao kuanzia kesho mpaka Ijumaa ni siku nyingi. Kwa hiyo mimi nasema kwamba hata mimi mwenyewe nimeshangaa. Nimekwenda kwenye makongamano mengi, lakini hili ishara tu inaonyesha maandalio si ya kitoto, ni ya kikubwa.
Vijana wanasema hawanaga jambo dogo.
Kabisa. Na wamama wa JEWAWI kanda ya kati hawana jambo dogo.
Kwa haraka haraka, hebu tuambie namna ambavyo siku hizi mbili zinaweza zikawa na faida kwa wanawake kanda ya kati na kwa wanaume, ili basi yule ambaye anasema naona kama nitabanwa lakini acha nijiibe nije.
Kwanza tunakwenda kuwafundisha wamama wajibu wao ndani ya kanisa, lakini wajibu wao nyumbani. Na kama nilivyosema, unajua mwanamke akifundishwa vizuri, unajua mwanamke ni kama manager, yeye ndiye ana manage mambo yote ya nyumbani. Kwa hiyo sasa kama akifundishwa akawa manager mzuri nyumbani, si amemsaidia baba?
Wanasema ni moyo wa familia.
Na ni moyo wa familia, na akajua kumanage mambo ya kanisani, si amesaidia kanisa na mchungaji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanaume wote, lakini na kwa wewe mama usiache kuja. Asante.
Nikushukuru sana na karibu Dodoma. Bila shaka kuna vitu vitatu ulivimisi sana baada ya kuondoka. Waanze kukuandalia.
Kwanza nimemizi zabibu na vyakula vizuri. Watu wa Dodoma wanajua, wamama wa Dodoma wanajua kupika vizuri na yani kumpokea mgeni vizuri. Kwa hiyo wana hospitality.
Karibu sana na jisikie upo nyumbani.
Asante sana, nashukuru.
Haya, asante sana.
Nimekaribia.
Hongera na zawadi pia nimeona umepewa.
Kusema kweli ndio maana nasema hivi, wamama wa kanda ya kati hawana jambo dogo
Hii mfikie baba hii. Basi asante sana. Bila shaka itakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni jambo kubwa, kongamano la kihistoria. Naamini pia kongamano lililopita na hili kutakuwa na utofauti na vitu ambavyo vitakuwa vimeongezeka vingi ili kufanya tofauti na kufanya jambo liwe kubwa zaidi.
kabisa. Unajua nasema ufunuo ni endelevu. Revelation is progressive. Kwa hiyo tulivyofundisha mwaka jana ama mwaka juzi ni tofauti. Mwaka huu Mungu ametupa tena ufunuo.
Nashukuru sana.
Amen.
Maandalizi mema pia.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Chemichemi TV, ni mtumishi wa Mungu ambaye kesho na kesho kutwa atakuwepo pale kanisa la Chemichemi za Uzima kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku yako inakuwa nzuri na nzuri tena zaidi. Endelea kutufuatilia moja kwa moja live kabisa, fika kanisani ili uweze kuchota yale ambayo yameandaliwa na watumishi wa Mungu.